Maandamano wao wanavyosema ni maandamano ya amani, na kama ni maandamano ya amani sote tutaona amani hiyo ya maandamano iko wapi. Na naam, unavyomwona mbele yako ni tayari mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Freeman Aikael Mbowe tayari amefika hapa Magomeni akiwa ni yuko tayari kwa ajili ya kushiriki maandamano siku hii ya leo. Na
Naam.
Mbona tuoni watu?
Niwaulize nyie Watanzania mlivyo.
Mwenyekiti, tulipata taarifa kwamba nyumbani kwako kuna wanajiandaa kwa hilo na ufanikiwaje kutoka.
Eh?
Tumepata taarifa kwamba nyumbani kwako kuna askari wanakusubiri kwa ajili ya vipi mwenyekiti fika hapa?
Ya, ni kweli kuna. Hebu sogea kwanza tuwapishe wenyewe shughuli yao.
Eh bana, acheni acheni acheni. Matho hujawasha.
Naam. Bado tunadai kupatikana kwa viongozi wetu waliotekwa na kupotezwa, na bado kuna madai tuliyotoa kwa serikali kuhusiana na kinachoendelea ndani ya taifa letu leo ya kuteka watu, kupotea watu na hata kuuawa watu. Maandamano ni haki ya kikatiba. Pale nguvu kubwa kama hii inavyotumika kukusanya askari wengi ambao wana silaha na gharama kubwa kwa mlipa kodi wa nchi, nafikiri sio sawasawa wala sio haki, kwa sababu maandamano yetu ni ya maombolezo, ni maandamano ya amani ambayo hayakusudii kumdhuru mtu yeyote.